Klabu ya Simba imeendelea kuimarisha nafasi yake ya ushambuliaji kwa kuweza kumleta mchezaji mpya FABRICE NGOMA ambaye ni raia wa Kongo, lakini alikuwa akisakata soka ndani ya klabu ya Al Hilal ya Sudan. FABRICE NGOMA mwenye umri wa miaka 29, raia wa Kongo, anakuja Tanzania kuongeza chachu ndani ya klabu ya Simba akicheza kama winga wa kushoto na hata winga wa kulia vile vile, lakini itategemeana kama kocha mkuu wa Simba Sports Club ataamua kumtumia katika upande upi, kwa sababu kila kocha huwa na falsafa zake na kila kocha ana namna ambavyo anakuwa anahitaji kumtumia mchezaji. Kwa hiyo inawezekana FABRICE NGOMA upande wa Al Hilal alikuwa akicheza kama winga wa kushoto na kulia, lakini Robertinho akaamua kumweka kama midfielder akamweka katikati kwa ajili ya kusukuma mashambulizi kwenda mbele, kuiunganisha timu kutoka kwenye backline kwenda kwenye forward line. Au akaamua kumweka kama mshambuliaji wa kati pale ambapo tunaona wapo akina Jean Baleke, au sio bana, na wachezaji wengine. Na FABRICE NGOMA ana saini mkataba wa miaka 2 ndani ya Simba akiwa na kazi nzito ya kuhakikisha kwamba anasaidia Simba kuweza kulipa madeni ya kwa mashabiki kutokana na kukosa mataji kwa misimu miwili mfululizo hivi sasa, kwa maana mataji makubwa kuanzia ligi kuu ya Tanzania bara hata michuano ya kimataifa vile vile. Kwa hiyo wanasimba wengi wanategemea kwamba Fabrice anaweza kaja akafanya mabadiliko ndani ya Simba, lakini vile vile ni kwamba Simba kwa mwaka huu moja kati ya sajili bora ambazo amezifanya ni pamoja na hata wa FABRICE NGOMA, kwa sababu kwa alikotoka amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye mechi alizozicheza na FABRICE NGOMA, lakini alishiriki pia hata kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa klabu ya kwake ya Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo ana experience na michezo ya kimataifa ambayo automatic Simba na wao wanahitaji sana. Yote kwa yote ni kwamba unaweza kunijuza mtazamaji, kutua kwa FABRICE NGOMA kutaleta mabadiliko ndani ya Simba kwa wewe unavyofikiria. Unaweza kuniambia kupitia eneo la kutolea maoni hapo chini, na mimi nitasoma ujumbe wako. Hali kadhalika wale wafuatiliaji wa Umela Media wataweza kusoma. Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed na mambo yatakuwa vizuri.